Andika yai. Ifate vizuri sana ili andika yai.
Yai.
Yai ya kuku wa kienyeji. Kuku wa kienyeji.
Kuku wa asili.
Chukua maji. Maji ya mtoni, sio maji ya kishima. Tafuta maji ya mtoni ya kutiririka, nenda sokoni nunua kuku, usiibe, usimuibe kuku. Afadhali umwambie kuku mimi nabeba yai yako kulikoni anaanza wewe ubebe yai, tafuta la kuuza. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Ndio. Wenye pamoja, mikono juu. Kamera haiende kule.
Inakwenda.
Inakwenda wapi? Nje kwa dirisha.
Inakwenda. Mwalimu.
Wenye pamoja naona ninaweza kusabia mikono. Mikono juu. Ah, namiona. Inshallah, tuseme inshallah. Chukua yai ya kienyeji. Unapeleka yai yako, unaweka leo, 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 leo.
Kuku wa asili hapana wa kondeni.
Naomba leo ni siku nzuri. Leo ni siku nzuri. Utanipiga, nitaacha namba zangu mama. Unapata maji ya kutiririka. Itapatikana? Ipo? Usipakosa pia maji ya chupa tu. Hii yako kwanza uiweke mama. Tia ndani ya chombo. Hebu kama kuna mwanaume kule atoke tu nje.
Anasali sunna.
Anasali soda.
Na anatoka anaishi.
Wao wasubiri, mimi sipendi wewe, wasubiri kidogo. Leo ni wa mama njoo alinizaa, mbona nisifanye hivi? Alafu unaweka pale, siseme chungu au sufuria, nasema weka bakuli. Kitu kia hivi. Hapana sahani. Kuna sahani na bakuli. Kuna majina mawili eh? Aya, weka bakuli, kamata maji, weka ndani ya bakuli. Ukachote maji kwa ndoo, si vibaya, ama kwa bidon dumu, sio vibaya. Weka humo ndani. Sasa chukua, nenda chumbani kwako. Na kutuma saa kufanya baada ya kipindi cha Isha. Fanya hivi. Nenda chumbani, ujiondoe mwenyewe. Mwambie Mwenyezi Mungu, yai unajua gisi linageuka. Yai linageuka. Napenda mwili wangu ugeuke. Napenda mwili wangu urudie hali yake kama ulikuwa. Unaongea na yai. Wewe unakaaga mara huko ni maji. Mara unakuja kile kiujiuji. Kisha unajikazakaza, unapata manyonya mule ndani, unapata mwili na unajiweka kuwa kiumbe. Naomba na mimi niwe kiumbe. Chova ndani ya maji, unaanza kichwani tu. Unajikuruta ya isikuvunjikie kwa mikono ndio balaa. Alo unaanza kujichuja chuja, unaweka ufanye karibu dakika 30 au saa moja. Utaona yao unagusa na kuwa nzito, mtanipigia mtakuta ya venyewe mwili wangu inanitembea kama pepo na viingie humo ndani. Mama, nitakuwa na wewe?
Hapana.
Viingie humo ndani. Muambie watoto wenu wanateseka. Mna vya kufanya, hamjui. Lakini naona mbele kutoka hapo kila mtu ataniachia sadaka yangu, si ndio vipi?
Inshallah.
Tuseme inshallah. Mimi nilikuja bure, nitafanya na kibaraka. Hapana, utanifuata hata nyumbani inshallah. Unaweka pale, unaendelea kujichuja kwa maji. Unaweka yai kwa maji, yai kwa maji, yai kwa maji. Uko unanuia tu yai kwa maji. Vinyo kunitambaka. Hivi vinyo vinanikwama kwa. Miome hii makiste bana. Nikuwe tu hivyo hivyo, sitazaaga mimi. Neshafungwa mama. Basi unapumzika kidogo na hivyo hivyo mwilini. Najua kunaenda huku kuna shuka kule kule mama yangu. Unapeleka kumgongo, unapeleka kiuno kinanisumbua. Naona mnatoka niendelee. Unaendelea hapa. Sawa. Sasa unakamata yai yako unaenda kuweka pale. Unalala. Ukasikia hayya ala sala salatu khairu minan nawm. La, nachelewa. Unaenda kubeba yai yako, unatoka barabarani. Unaangalia mapanda njia iko wapi, unatupa. Utasikia sasa kengele inalia. Utasikia kama vile kengele shekhe. Si utasikia mwenyewe. Tumsalia mtume.
Sallallahu.
Sio huyu mwenye kuongea, ni nakwambia ujifanyie mwenyewe. Sasa kesho yake utajikuta mwili utakubali sana. Utasema ya kwamba wallahi kama alipigwa na kujua charge inatoka mwili. Baada ya siku hizi siku mbili unajikuta mwili wako mwepesi. Mimi kujikandamiza kandamiza tu. Basi huyu alikuja kule, alhamdulillah, mumuombe dua asio mwanamke mwingine akufe hivi hivi, si ndio vile? Msalia mtume. Na hapana tiba gani? Yeye kufanya aje? Ha?
Hapana maji ya moto.
Ya moto hapana, ya mtoni.
Ya mto.
Ndio alisema maji ya mto, ya mto.
Jamani, subiri kidogo. Wewe mama, ukata mstari wa pili mkatoka nje. Unasikia? Kuna mtu alipita hapa. Mnaongea na umoja huko mbele. Kama msikie mnaongea tu kidogo. Mwalimu wewe hatusikie. Amkufuata shule. Shule amkwendaga? Kwa mama zangu.